Subiria kwa hamu sasa hivi ndio umeshafika mbele yetu, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mwenye upendo, mchapakazi, mpenda watu, mzalendo, mfadhili. Kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mama! Piga kelele kwa mama! Mshangilieni mama! Mshangilieni mama!
Haya, Kilimanjaro oye!
Peperusha bendera!
Boma Ng'ombe oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru ndugu zangu waheshimiwa viongozi mlioko hapa wote, kiongozwa na mkuu wa mkoa, mawaziri, mwenyekiti wa chama mkoa, wabunge mliopo, wakuu wa wilaya. Tumesimama kusalimiana, lakini ngoja nimpe kwanza mwenyeji aseme kidogo, halafu na mimi nizungumze. Lakini tunazungumza kidogo tu ndugu zangu, tuko kwenye safari tunaelekea Ngorongoro. Kwa hiyo kwanza nikaribishwe, halafu nitazungumza. Mkuu wa mkoa, karibu sana.
Boma Ng'ombe oye! Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro tuna furaha sana kukupokea hapa ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Sisi wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro tunakushukuru sana kwa namna unavyoiangalia mkoa wa Kilimanjaro. Tunashukuru sana kwa fedha ambazo umetuletea kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa upendo wako kwa namna ulipoamua kusimama hapa kwa ajili ya kuwasalimia wananchi. Mheshimiwa Rais, kulingana na ratiba yako, naomba nikuachie uendelee. Mheshimiwa Rais, karibu. Wananchi hapa wako tayari kwa ajili ya kusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana. Mkuu wa mkoa oye! Haya ndugu zangu, tuko kwenye safari, lakini si ziara rasmi ya mkoa. Tuko kwenye safari na ndio maana mkuu wa mkoa yuko mbali na sisi. Tunachofanya, mnaowaona hapa na makamera makubwa wako kwenye magari, wengine tumewaacha nyuma. Tunafanya kazi ya kutengeneza filamu itakayoonesha mazuri yaliyoko nchini kwetu. Tumetoka Mererani sasa hivi, asubuhi tumeanza Kilimanjaro kwenye mlima wetu. Huko duniani wengine wanaamini mlima wetu uko nchi jirani. Tumekwenda kuupiga picha ya Tanzania. Lakini tumekwenda Mererani pia kuonesha ulimwengu kwamba Tanzanite ni ya Tanzania. Na tumekwenda kwenye machimbo, tumechukua picha inavyochimbwa, inavyopimwa, inavyoongezwa thamani mpaka tunapata vito. Sasa wale wanaouza ovyo ovyo huko wajue kwamba hiyo kitu kwao ni wapi? Tanzania. Na ulimwengu utaamini hivyo kwa sababu tunawaonesha. Lakini kubwa zaidi tunataka kufanya nini? Kuiweka thamani Tanzania yetu, Tanzanite yetu, kuifanya isizagae duniani ovyo ovyo, itoke kutoka Tanzania na iende sokoni ili tupate bei kubwa. Sasa hivi tunaelekea Marangu ambako tunakwenda kufanya kupanda mlima kidogo, tuchukue picha, na kwa sababu picha ya mlima tulishachukua. Alafu jioni kabisa tutakwenda Ngorongoro. Ziara inaendelea mpaka kesho Ngorongoro, Serengeti, mpaka maeneo yote ya Tanzania ambayo yana vitu maalumu vya kuonesha ulimwengu. Ndio kazi tunayoifanya. Na katika kazi hii nimeacha urais pembeni, mimi ni mwongoza watalii hawa wenye mapicha na napita kuwaonesha vivutio vyetu pamoja na kutoa maelezo kwa niaba yetu. Hilo moja. Kwa hiyo niwaambie tu kwa nini tunazunguka, kwa nini tuko hapa. Lakini ndugu zangu, kwa vile nimewakuta hapa, nizungumze kidogo yale ninayoyajua kwenu. Najua sijamaliza tatizo la maji ndani ya Bomang'ombe. Najua. Lakini kuna mradi mkubwa tunaupanga pamoja na halmashauri ya Hai, mradi wa bilioni 1 kuhakikisha kwamba tunaleta maji maeneo yaliyobaki ndani ya Bomang'ombe. Najua pia kwamba ndani ya Bomang'ombe kuna mgogoro kidogo wa ardhi unaohusisha kiwanja cha ndege ambao na wenyewe tunaushughulikia. Tunachofanya sasa ni kukusanya vielelezo vya wote walioko kwenye eneo na tuone nani alikuweko hapo kihalali, nani alivamia, lakini kila mwenye haki anakwenda kupata haki yake, tumalize huo mgogoro. Najua pia kwamba soko la kwa Sadala ni dogo. Wajasiriamali oye! Na ndio wengi mlioko hapa. Soko lile ni dogo. Najua Bomang'ombe ina kama wafanya biashara 1000 hivi, lakini soko lile linachukua watu 100. Kwa serikali yenu tunajipanga kujenga soko jipya kule eneo la Machine Tools. Kule eneo la Machine Tools tutajenga soko jengine kubwa ambalo wale ambao hawataingia Bomang'ombe watakwenda kuingia huko. Tunakwenda kufanya kazi na halmashauri yenu ili tuondoshe changamoto hiyo. Lakini pia naambiwa kulikuwa na ahadi ya barabara ya kilomita Ng'ombe. Sasa naomba niwahakikishie ahadi zote ambazo mpendwa wetu aliziacha tunakwenda kuzitekeleza. Na ndio maana tulisema kazi iendelee. Ile kazi iliyoanzishwa na mpendwa wetu tunakwenda kuiendeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo hii, kwa sababu siko ziara rasmi, nilisimama tusalimiane, niwape ahadi yangu kwa zile changamoto zilizopo nazijua, tunakwenda kuzifanyia kazi na wasaidizi wangu serikalini, na kwamba maisha yaendelee. Sasa baada ya kusema hayo, naomba mniruhusu sasa niendelee na safari, kwa sababu Ngorongoro ni mbali na bado nina vituo vya kusimama njiani. Naomba sana mniruhusu niwaahidi nitakuja ziara rasmi kuanzia mwezi wa 11, wa 12 najipanga nianze ziara Tanzania, nitakuja ziara rasmi. Asanteni sana. Kilimanjaro oye! Bomang'ombe oye! Haya, nawaaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee ndugu zangu. Asanteni sana.